Kitabu cha Walawi 18 mstari wa 21.
Amen. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 18 mstari wa 21. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Nawe usitoe kizazi chako chochote na kuwaapisha kwa Moleki kato, wala usilinajisi jina la Mungu wako nukta mkato. Mimi ndimi Bwana nukta. Amen.
Kumupisha mtoto kwa Moleki ilimaanisha kumchoma mtoto moto.
Amen.
Wana wa Israeli waliiga tabia ya Wakanani na kuanza kuchoma watoto wao moto kwa sikukuu ya Moleki aliyeitwa Mungu wa Amoni au Mungu wa Kanani aliyependa sana kutolewa binadamu. Wanamchoma moto, wanateketezwa. Wakishamteketeza huyo binadamu, ndipo wanapofurahia, wanaposhangilia, na furaha inakuwa thabiti.
Amina. Amen.
Amen.
Amina.
Amina.
Sasa tunaona hilo ni kwamba matendo haya yaliyotendeka ni matendo ya ajabu sana, ni matendo makubwa sana,
Amina.
matendo makubwa sana. Sasa Mungu anaweza kuyavua na kuyaweka waziwazi. Sasa hapa tunapoenda kutoa sadaka, kifya kifya utaona mnatoka kwenye, wengine wanazaa watoto mazerezeta, wengine wanazaa watoto walemavu, wengine wanazaa mtoto hana macho, ni kitoto tu, lakini wanaenda kujifukia usiku, asema fulani akazaa kinyamanyama.
Amina.
Sasa kama hivi vinavyotokea, ni vyanzo yake ni nini? Vyanzo yake ni matambiko ambayo kwa Mungu asiyejulikana lazima alete alama ndani ya familia,
Amina.
Amina.
alete mabala ndani ya familia. Wengine wanaenda kutambikia juu mke wangu azae, wengine wanaenda kutambikia juu mtoto wangu atembei, wengine wanaenda kutambikia juu wapate pesa sana, mwaka kesho 25, 23 waibuke wawe matajiri. Lakini pale magano na pale mikataba wanayoenda kufanya na Azazeli, wapatie na Mungu wa Amoni aitwaye Moleki, wapatie utajiri. Lazima na yeye anataka sadaka na aweze kutoa yeye kupenda sadaka, ni lazima atolewe sadaka nono.
Amina. Amina.
Utastukia tu baba yako anakari, unastukia tu mtu akaliwa na kufa presha, kumbe ni wewe ambaye ulienda kutoa sadaka kwa mfano wake. Mfano, unapoenda na mbuzi, ule mbuzi sio mbuzi, sio nyama, ni binadamu, lakini kimaumbile ni mbuzi. Ukimfuata katika ulimwengu wa kiroho ni binadamu na sura yake na maumbile yake, anatembea kama binadamu. Sasa kwa nini ukaoe mwenzako? Kwa nini ukamwangamize mwenzako?
Amina. Amina.
Tumemwona Azazeli, kazi zake anazozifanya Azazeli na vituko vyake vinaendelea.
Amina.
Amina.
Mwamba huyu Azazeli, mwanaume huyu Azazeli anafanya vituko pasipo na vituko,
Amen.
Amina.
anayeitwa Azazeli.
Amina.
Tunaenda kusoma Kumbukumbu la Torati 32:17.
Amen.
Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 32 mstari wake wa 17. Roho Mtakatifu atufunulie maandiko.
Amina.
Walitoa sadaka kwa pepo mkato, si Mungu mkato, kwa miungu wasioijua mkato, kwa miungu mipya iliyotokea siku zilizo karibu mkato, ambayo baba zenu hawakuiogopa nukta. Amen.
Unaona, watu ambao sasa hivi wanapenda wamtolee shetani kuliko Mungu.
Amina.
Amina.
Kupeleka pesa kwa mganga wa kienyeji ni kuilimaliza, ni kujifanya kuwa masikini, kwa sababu mganga ni Azazeli.
Amina.
Amina.
Ni wakala wa Azazeli, wakala wa Moleki, ambaye atapenda kupokea sadaka na ukusanyaji sadaka, naye ni mchungaji, ana kondoo wake, wanatoa sadaka kama kawaida.
Amina. Amina.
Lakini je, sisi tuliompokea Yesu tunaenda kutoa tena kwa wakala wa Azazeli?
Amina.
Amina.
Kwa sababu unasema mimi wala mimi yote sijafanya, lakini mojawapo umeshiriki bila kujua, ulishaendaka kwa mganga wa kienyeji, ulishaendaka kwa wenye mapepo, ulishaendaka kwenye makanisa ya wachungaji wa mazingabombwe, wanafanya vituko, na ambapo unapotoa ile sadaka yako sio kwamba inaenda kwa Mungu, inaenda kwa Azazeli, kwa sababu Azazeli naye ana wachungaji, naye amewapa na mamlaka msudi avuruge makanisa ya Mungu yasiwepo duniani, pawe vibanda vya Azazeli.
Amina. Amina.
Miaka ya nyuma tulikuwa na misonge, kila taifa na misonge. Sasa hivi kumetokea tena makanisa ya misonge. Umelikuta ni kanisa la kisasa, ni kanisa lenye kulemba lugha nzuri ya kigeni, lakini vilivyoko mule ndani sio vya Mungu, ni vya kishetani shetani.
Amina.
Lazima tumuzuie Azazeli, tupambane naye, tumutoe kama kadri vile Mungu anavyotaka.
Amina.
Hatuwezi kumvumilia Azazeli. Azazeli ni lazima toke.
Amina.
Haya maneno machache ambayo niliyokuwa nayo ni kujihadhari sana ndugu zangu. Mojawapo unasema ushiriki, lakini kuna vitu nachangia kwenye ibada ya Kiazazeli na kwenye sadaka ya Kiazazeli.
Amina.
Na wewe unaweza ukaleta watoto wa ajabu wafuta bangi, kwa sababu wewe tumezaa watoto hawatusikie, kwa sababu hii ni laana ambayo matendo tuliyoyafanya huko nyuma kwa kumwabudu Azazeli na kumtolea sadaka Azazeli bila kujua Mungu aliyeleta tarehe zake za kipagani za watu wote wamtolee sadaka na kuitwa Christmas, ambapo ndio tarehe kubwa ulimwenguni.
Amina. Amen.
Lakini mimi nasema hivi, hii tarehe iliundwa na Azazeli, Ibilisi, shetani, nyoka mkubwa mwekundu kichwa na mweusi mkia.
Amina.
Lakini yeye kazi yake ni kuharibu na kung'oa na kuvuruga mipango za watu. Watu sasa hivi wako njiani, foleni ni kubwa sana Ubungo, foleni ni kubwa sana Nairobi, foleni ni kubwa sana kwenye miji mikubwa, wanaelekea nyumbani kwao.
Amina.
Watu wa Azazeli wanaenda kutambika, acheni wakatambike, acheni wakale. Ilikuwaka waliona sema ni fashion, kumbe ni wachawi wakubwa.
Amina.
Wamemaliza watu, wamemaliza ukoo, wamemaliza majirani, marafiki. Hatutakubaliana nao, lazima tubomoe mnara wa Azazeli. Amen.
Amina.
Na siku ya leo hatutakuwa na maswali lolote, ni kwamba kwa sababu niko katika maombi ambapo Tutaendelea na watumishi wakati huo tutatoa sadaka, na wakati huo watumishi mutaendelea kuwahudumia wapendwa. Wengine tuwastopishe wasiende kuona mkia wa Azazeli ukewalamba, kwa sababu wengine wanatamani sana. Sasa wengine wanaenda kwa Azazeli kwa kujificha ficha, kwa kudanganya na umwa, kwa kufanya maneno mengi mdomoni, kumbe yeye mwenyewe ni mtu wa Azazeli. Asante sana.